Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego bwana ameweza kufunguka kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii cha Ostaz Juma na Musoma kuongea maneno ambayo aliweza kuyaongea siku ya jana kwa Zuchu pamoja na mama yake Zuchu Khadija Kopa, kitu ambacho kimeweza kupelekea mpaka Zuchu kutaka kuchukua sheria kwamba bwana wacha tu akakutane mahakamani kwa kile ambacho Ostaz Juma na Musoma aliweza kukizungumza. Lakini ndo hivyo, mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa ameweza kusema hapana, mwanangu tu awe mpole, avumilie, Allah ndo atakaye lipa kila kitu, lakini hata simpeleke mahakamani huko mapolisi kufanya nini sasa? Kwa kila ambacho aliweza kukiongea Khadija Kopa, yeye amesamehe kutoka moyoni. Sema tu ndo hivyo, katoto kana hasira kweli kweli, hakataki kabisa mama aguswe kwa kitu chochote kile. Lakini Ostaz Juma na Musoma yeye anasema kila ambacho alikiongea jana si kosa. Hata kama Zuchu akienda mahakamani, Ostaz Juma na Musoma anasema si kosa, kwa sababu hakuna mtu duniani ambaye anachukia yeye kufananishwa na mama yake. Ostaz Juma na Musoma anasema yeye kitu ambacho alikisema ni kwamba Zuchu pia siku zinavyozidi kusonga mbele anazidi kunenepa. Itafika wakati awe kama mamake Khadija Kopa, anenepe awe kama mamake Khadija Kopa. Lakini sasa Zuchu tofauti yake ni kwamba huku nyuma yeye hana wowowo. Kwa hiyo manake atanenepa tu mbele, lakini Zuchu nyuma patakuwa ni pass. Kwa hiyo Zuchu kusikia vile akaona kama mama yake amezalilishwa, yeye pia akazalilishwa, so akaona wacha wapelekane mahakamani. Ndio maana sasa Ostaz Juma na Musoma anasema mimi sina kosa na wala siogopi chochote kwa sababu sikutukana, bali nilisema Zuchu anafanana na mama yake. Sema tu ndo hivyo alisema, watu wanasema ni kweli uliongea hivyo, lakini in bullying way, uliongea katika njia ya kuzalilisha. Sasa Nay wa Mitego ameweza naye kufunguka kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni juu ya Ostaz Juma na Musoma kuwa chawa. Nay wa Mitego anamuona kama amekuwa chawa wa Harmonize. Kwamba Ostaz Juma na Musoma sivyo amekuwa chawa na mtu muongea hovyo. Kutoka kwenye mtu ambaye alikuwa anaheshimika, mtu na pesa zake mjini, mtu ambaye alikuwa na meneji wasanii wengi kweli kweli waliokuwa wanafanya vizuri kipindi hiko, leo hii amekuwa chawa na muongea hovyo. Unaona bwana. Nay wa Mitego yeye kitu ambacho ameweza kukiandika kupitia akaunti yake ya Instagram, ameweza kusema kwamba oya, maisha yanahitaji nidhamu sana. Yaani Ostaz Juma leo kutoka kuwa tajiri mpaka kuwa chawa wa wasanii na muongea hovyo. Anasema yani tofauti ya Ostaz Juma na Musoma na Dudu Baya ni kwamba mmoja ana nywele nyingi sana ambaye ni Dudu Baya, lakini mwingine ana kipara ambaye ni Ostaz Juma na Musoma. So anasema hiyo tu ndo tofauti yao basi, lakini wote wamebadilika, wamekuwa ni machawa na waongea hovyo. Ndo Nay wa Mitego anakimaanisha hivyo. Nay wa Mitego atapigwa na Dudu Baya, maana Dudu Baya gani ngumi mkononi yule jamaa. So lakini ndo hivyo, Nay wa Mitego anasema maisha yanahitaji nidhamu sana. Unaweza kuwa na pesa leo lakini kesho ukaamka na story tofauti kabisa. Unaweza kuwa na pesa nyingi sana leo lakini kesho ukaamka una story nyingine kabisa. Yule ambaye alikuwa chini ndo akawa juu, na yule ambaye alikuwa juu akawa chini kabisa. Kwa ndo hivyo wanasema tuishi kwa kuogopa sana kesho, kwa sababu leo tunaishi lakini kesho hatuifahamu. Kwa hiyo Nay wa Mitego anasema maisha yanahitaji nidhamu sana. Usipokuwa na nidhamu kiukweli hali itakubadilikia. Usipokuwa na nidhamu ya pesa hali itakubadilikia. Kitu ambacho alikiongea Ostaz Juma na Musoma ni hiki hapa.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri. Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri. Zuchu amemrithi mama yake kuimba, hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili, hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, Mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa, huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivyo hivyo.
La kwanza napenda kusema ama nashukuru kwamba ujumbe wangu unawafikia vizuri, na ujumbe wangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ujumbe wangu na maneno yangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ikiwa ujumbe wangu unawafikia, ufanyeni kazi. Huko nyuma nimewahi kusema nyinyi wasanii mnaandika nyimbo mbaya, nyimbo mbovu, mnawadhalilisha wazazi wenu. Ikiwa ni moja na wewe mwenyewe uliwahi kuimba kwamba Khadija Kopa zungusha zungusha, sijui azungushe kitu gani? Ulichokuwa unakitaka mama yako akizungushe katika mwili wake ni kitu gani? Mnaimba nyimbo, nyinyi ndio number 1 wa kuwataja wazazi wenu vibaya na kuwadhalili na kuzungumzia familia yenu vibaya. Kuna mwingine pia amewahi kuimba kwamba Mama Dangote hodari, hodari wa mapenzi. Ikiwa wewe ni mtoto, utajuaje uhodari wa mapenzi wa mzazi wenu? Mama yenu utajuaje uhodari wake wa mapenzi? Mpaka uweze kusema ni uhodari wa mapenzi, Mama Dangote ni uhodari wa mapenzi. Why? Kwa nini? Ndio maana tukisema nyinyi wasanii ni kioo cha jamii. Ikiwa mnahitaji wazazi wenu waheshimiwe, basi mtaonyesha nyinyi heshima kwanza kwa wazazi wenu na mnavyowachukulia. Mkiwachukulia simple simple kawaida, hata mashabiki zenu pia watawachukulia kawaida. Na ni kwa nini umechukia sana wewe kuambiwa unafanana, umemrithi mama yako? Kwani wewe unalichukia umbo la mama yako? Hupendi kufanana kama mama yako? Utakuwa sema alhamdulillah, kama mimi nitafanana na mamangu nitakuwa ni kopi ya mamangu. Jamani, wewe mwenyewe umeimba kwamba Khadija Kopa zungusha, azungushe kitu gani? Ulikuwa unataka azungushe kitu gani? Mpaka nikawaambia mkiwa mnataka kuwataja wazazi wenu, watajeni katika maudhui nzuri. Naitwa Ustaz Juma na Ustaz Juma na Musoma.